Alipomsogelea akamwambia, moyoni mwako unajua unachohitaji. Unahitaji nini kutoka kwa Mungu? Otawa akakaa kimya, akaanza kujiuliza, mbona mchungaji anaonekana kama ameanza kuhisi kitu? Akamwambia, nahitaji msamaha wake, nahitaji huruma yake na msaada wake wa kunitoa kwenye hili dimbwi la laana. Mchungaji akamwambia, simamia unachokihitaji, simama. Otawa akasimama. Mchungaji akamwambia, sogea karibu yangu. Otawa akafanya hivyo. Kisha mchungaji akamwambia, piga magoti. Otawa akapiga magoti. Mchungaji akaweka mkono wake wa kulia kwenye kichwa cha Otawa, kisha akaanza kumwombea. Akakemea pepo hilo chafu, akaomba sana. Wakati anamwombea Otawa akawa anajiambia, mbona kama maombi yake ni ya dhati kutoka moyoni, au jina lake kwenye orodha ile limewekwa kimakosa. Basi mchungaji akaomba mpaka akamaliza. Alipomaliza akamwambia Otawa, Bwana Poto, jambo lako tumelikabidhi kwa Mungu Muumba, Mungu Mwenyezi, Mungu asiyeshindwa. Lakini ushindi mkubwa upo ndani ya moyo wako na dhamira yako ya dhati ya kutaka kutoka katika dimbwi hilo. Nenda ukayaishi maisha mapya, maisha safi bila uchafu, na kubariki. Nenda. Otawa akasema, asante sana mchungaji. Mchungaji akamwambia, karibu sana, usiache kuja kanisani. Ukaribu wako na Mungu wako ndiyo silaha kuu katika vita uliyoianza. Otawa akasema, sawa baba, nashukuru. Basi Otawa akasimama. Mchungaji akamwambia, haya, kila laheri. Otawa akamwambia, asante. Otawa akafungua mlango na kuondoka. Otawa mpaka anatoka akawa haamini kama mchungaji amemwombea na kumwacha aondoke. Basi Otawa kinyonge akarudi chumbani kwake. Alipofika akamkuta Lulu yupo nje ya chumba, amekaa chini pembeni ya mlango. Otawa akatabasamu akamwambia, bila shaka unanisubiri ili ujue kilichotokea ofisini kwa mchungaji. Lulu akasema ndiyo. Otawa akafungua mlango akamwambia, pita ndani. Basi Otawa na Lulu wakaingia chumbani. Otawa akakaa chini sakafuni huku anahema kama aliyechoka. Lulu naye akaketi chini upande wa pili, akawa anatazamana na Otawa. Lulu akamuuliza, ehe, vipi anko, umefanikiwa? Otawa akamwambia, mafanikio ni mchakato, sio jambo jepesi kama unavyodhani. Lulu akasema, vipi lakini imekuwaje? Mchungaji kasemaje? Otawa akamwambia, nina hofu kwa namna alivyolipokea lile nililomnong'oneza. Kuna mambo mawili, inawezekana mchungaji sio shoga au anajua kuhusu mimi kuwafuatilia watu hawa watano. Lulu akamuuliza kwa nini? Otawa akamwambia, mbinu niliyoitumia ni mbinu ambayo shoga yoyote ni ngumu sana kuikwepa. Unajua, mimi nilimueleza mchungaji tatizo langu kwa kumnong'oneza na sikukubali kulitangaza kanisani ili ashughulike nalo faragha. Na kwa jinsi ilivyo, shoga yoyote akisikia wewe unapenda wanaume halafu ukapata naye faragha, mkawa nyinyi wawili tu, ni ngumu kujizuia, ataonyesha ishara yoyote tu. Na hapa nilijua ningeweza kumtongoza kiurahisi kabisa, lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kabisa. Mchungaji amenisikiliza, akanihoji, kisha akanifanyia maombi mazito sana, akanishauri na kunisihi namna ya kupambana na tatizo nililomuomba aniombee. Amenichanganya sana, sijui nitatumia njia gani. Lulu akamwambia, una uhakika na orodha uliopewa kuwa ni ya kweli? Otawa akamwambia, walionipa orodha ni watu makini sana, na ukweli ni kwamba wao hawashindwi kuwaua hawa watu, lakini wameona wakifanya hivyo wao ni rahisi sana kujulikana kama wao ndio wameua na wao ndio wenye mamlaka ya usalama wa taifa hili. Lulu akamwambia, mi nadhani bado nafasi unayo anko, badilisha mbinu halafu uone, au badilisha mtu, tuhamie kwa mtu mwingine aliye kwenye ile orodha. Otawa akatabasamu akamwambia Lulu, nisikufiche, katika watu ambao majina yao yanatambulika wazi katika ile orodha, huyu ndiye mtu rahisi kuliko wote, na ndiyo maana nilichagua kuanza naye. Lulu akamuuliza, sasa utafanyaje? Otawa akabaki kimya, hana cha kujibu. Baada ya sekunde kadhaa akamwambia Lulu, nahitaji kupumzika, na kutuliza sana kichwa ili kujua ni nini natakiwa kufanya baada ya mchungaji kuipokea mbinu yangu kwa namna ile. Lulu akamwambia sawa, kwa hiyo ni kuacha upumzike. Otawa akamwambia ndiyo, kesho asubuhi endelea na jukumu lako la kanisani, hakikisha unafanya nilichokueleza. Lulu akasema sawa. Basi Lulu akaondoka. Otawa akabaki chumbani, akajiegemeza ukutani na kujilaza kupumzika. Mchana wa siku ile ukapita, ikaingia jioni, ukafika usiku. Usiku wa manane, Otawa akiwa usingizini akasikia mlango wa chumba chake unagongwa. Akashtuka kuangalia saa ni saa 8:30 usiku. Akajiuliza usiku huu atakuwa nani, sababu hakuna yoyote anayepajua pale anapoishi zaidi ya Lulu. Akajiuliza Lulu saa hizi anataka nini? Otawa akainuka na kwenda mlangoni, akauliza nani? Akasikia sauti nzito kiasi ikisema, mimi nina shida kidogo. Otawa akauliza wewe nani? Ile sauti ikajibu, jirani yako hapa. Otawa akafungua mlango huku akiwa na hofu na wasiwasi. Alipofungua mlango, Otawa hakuamini kumuona mchungaji Diara Lavas Diara akiwa amesimama mbele yake, akiwa amevaa koti lenye kofia, huku kofia ya lile koti akiwa amejifunika nayo usoni, anaonekana macho na pua tu. Mchungaji akamwambia, naomba kuzungumza na wewe na naomba tuzungumzie ndani. Otawa akafungua mlango, mchungaji Diara Lavas akaingia, kisha Otawa akaufunga mlango. Diara akawa anageuza geuza shingo kuangalia kile chumba cha Otawa. Otawa akamwambia, naam, karibu mchungaji, umepajuaje hapa? Mchungaji akamwambia, Poto, najua utajiuliza maswali mengi, natamani kuyajibu, lakini muda sio rafiki. Nimekwambia naomba tuzungumze, lakini naomba mazungumzo yangu yawe ya vitendo ili unielewe kwa haraka. Baada ya kumaliza kusema maneno yale, mchungaji Diara Lavas akavua nguo zote, akabaki kama alivyozaliwa. Moyoni Otawa akajiambia, kweli ni shoga, na kweli shoga hana mkole. Otawa akamwambia mchungaji, mshangao nilionao, sidhani kama nitaweza kuwa na nguvu ya kufanya unachotaka. Mchungaji akamwambia, unataka kusemaje Poto? Kwa wadhifa wangu, heshima nilionayo kwa jamii, imani wanayoniamini waumini wangu, sikujali yote hayo. Nimefanya hiki nilichofanya kwako wewe, unachoogopa ni nini? Otawa akainuka, akaenda kufungua begi lake, akatoa kopo la mafuta, akatoa na bahasha yenye unga mweupe ndani yake. Mchungaji akamuuliza, huo unga ni nini? Otawa akamwambia, ni unga wa kunifanya nikawie kwenye tendo, umri wangu umeanza kunitupa mkono. Kisha akamwambia mchungaji, naomba nitakapofanya hili jambo usiniangalie ili nisikuone, nikikuona usoni sitoweza. Mchungaji akamwambia sawa, akaelekezea uso wake ukutani. Otawa akapaka mafuta mikononi mwake, akapaka na ule unga, kisha akaanza kumuingizia vidole huku akimpaka mafuta na ule unga. Otawa akafanya hivyo kwa mara kadhaa, kisha akamwambia mchungaji, hapana, sitoweza, nahitaji muda kidogo, labda nikikuzoea nitakuwa huru. Nikikuona namuona mchungaji Diara Lavas Diara, najikuta nashindwa. Mchungaji akamwambia okay, sawa, sikia, kesho saa 11 jioni njoo ofisini kwangu, nitakupa ticket za ndege, tutasafiri, labda tukiwa nje ya mipaka ya nchi hii utajiamini. Otawa akamwambia sawa, lakini naomba nikuulize swali. Mchungaji akamwambia naomba lisihusu mimi kuwa hivi. Lato akamwambia hapana, swali ni kwamba umepajuaje hapa ninapoishi? Mchungaji akamwambia jana nilituma kijana wangu akufuatilie, halafu akifika hapa amark Google location anitumie. Otawa kwa mshangao akamwambia kijana wako? Mchungaji akasema ndio, usihofu, hajui kama nilitaka location kwa ajili ya kutaka kuja, na nikutoe hofu pia, Kanisani kwangu hakuna mtu yeyote anayejua kama mimi nipo hivi, hakuna. Na nikwambie tu, endapo nitasikia chochote kuhusu hili, nitajua ni wewe na nitakuua. Otawa akamwambia, usijali, mimi pia kuwa hivi sio jambo la kujifaharisha nalo, kwa hiyo usiri ndiyo silaha yangu. Mchungaji akamwambia, umeshawahi kufanya na mtu yeyote mashuhuri? Otawa akamwambia, hapana, ila kuna mtu anaitwa Big Boss alishawahi kunitaka mtandaoni, lakini sikukubali. Aliniambia yeye ni mtu mashuhuri. Nilipomuuliza ni nani, akagoma. Hakutaka kuniambia yeye ni nani, na mimi nikaona haina haja ya kujisumbua na mtu asiyetaka nimjue. Mchungaji akamwambia, ungekubali ungekuwa umeshakufa. Otawa akauliza, kwa nini mchungaji? Mchungaji akamwambia, huyo ni Muhindi Lalji Patel, tajiri namba 1 nchini. Yeye ni mraibu sana wa hili jambo, lakini ili kutunza usiri huwa yoyote atakayefanya naye anamuua. Anaamini akifanya hivyo ataendelea kutunza siri. Otawa akasema, basi Mungu aliniokoa. Mchungaji akamwambia, kabisa, siku zako hazijafika. Poto, mimi acha niende, makubaliano yetu ndiyo hayo, naomba uyahifadhi na uyafanyie kazi. Otawa akamwambia sawa. Mchungaji akaondoka. Mchungaji alipoondoka, baada ya sekunde kadhaa, Otawa akatoka nje, akaenda chooni, akachukua sabuni, akanawa mikono yake vizuri kwa sabuni, akarudia mara tatu tatu kuhakikisha mikono yake imetakata, kisha akarudi chumbani. Otawa alipoingia chumbani, akakaa chini, akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akasema, kazi imeisha. Otawa akajiegemeza ukutani, akasinzia. Baada ya muda, Otawa akalala usingizi mzito sana mpaka alfajiri. Alfajiri ilipofika, Otawa kama kawaida yake akatoka na kuelekea mazoezini. Akakimbia mpaka alipomaliza mbio zake. Ilikuwa imeshafika saa 1 kasoro asubuhi. Otawa akawa anakimbia taratibu taratibu kurudi nyumbani kwake anapoishi. Wakati yupo njiani, ghafla Otawa akamuona Lulu akiwa anakimbia kuja anapotoka yeye, huku anahema juu juu kama anayejilazimisha kukimbia baada ya kuchoka. Otawa alipomuona akaongeza spidi kumsogelea. Lulu akasimama, akaacha kukimbia, akawa anamsubiri Otawa amfikie. Akawa ameinama anahema, huku viganja vya mikono yake vimeshika magoti. Otawa akamfikia, akamwambia, nipe taarifa za huko kanisani. Lulu huku akiwa anahema juu juu akamuuliza, anko, ni wewe au? Otawa akamwambia, imekuwaje? Hebu nieleze. Lulu akasema, mchungaji amekutwa amefariki chumbani kwake.
MwambaFix.